Ready? Thank you, members of the Fourth Estate, for according us an opportunity to speak to the Kenyans on a matter that concerns the whole country. Yesterday, we witnessed the high level of lawlessness in the history of our country. Businesses were raided in by goons, by thieves, looted, various government buildings torched, government vehicles torched. While this was happening, the police watched helplessly because their hands are tight. They cannot do anything. The Constitution gives them powers to protect life and property, but they cannot do so. Criminal gangs no longer respect our police officers. They do so because the guns they hold are just toys. They can't use them. The courts have gagged them. While the Directorate of Criminal Investigations are allowed to carry out the operations undercover without wearing police uniforms, we have a court order that requires all police officers during demonstrations to wear police uniforms. That impairs on their operations to secure our country. So the question that it begs is, what is the role of police in protecting life and property? While we agree that protesters must be given police security, but immediately the protesters changes from being peaceful demonstrators to criminal gangs raiding shops, destroying properties, then they should be treated as such, and the police should be allowed to do a judgment when their life is threatened, when the protesters who have become now thieves are looting properties, and the police should not be gagged on what to use the equipments that they have. An African police officer is feared because of their ability to use their gun. By the moment you gang a police officer from using their gun, even you endanger the life of police officers themselves, and they cannot do anything. We want to make it clear today that the police must be properly resourced to protect the properties of Kenyans, the business people of Kenyans from looters. And we are also demanding the immediate arrest of our former impeached deputy president, who has been on record sounding drums of war, inciting our young people against those who do not subscribe to his political ideology. The fact that most properties that were destroyed were from central Kenya, where it is perceived to be his stronghold to entrench his tribal tag, it is a clear indication that our former impeached deputy president has been mobilizing resources and mobilizing goons to descend on government properties and to particularly target those individuals, those businesses that belongs to people whom doesn't subscribe to his stupid political ideology. The law must be applied the same, regardless to whether the breakers of those laws are the rich people who live in the castles or the paupers who live beneath the bridge. The law must be applied equitably, in a fair manner, and to everybody. So we are calling upon the arrest of our former deputy president, who have been funding criminal gangs who have infiltrated the peaceful Gen Z demonstrations to loot properties, maim people, and injure Kenyans.
You want to do the Swahili version first? Okay.
I also want to add my voice to what has been said by my colleagues. What we witnessed yesterday, which was supposed to be a peaceful protest commemorating the lives that were lost last year, turned into further loss of lives and property. We do not know why we have descended so low that we have allowed the political class to infiltrate otherwise peaceful Gen Z protests that is supposed to communicate something. We have woken up this morning to further loss of lives, to more destruction of property. We do not know whether next year again we will want to commemorate the lives of the people who died yesterday. And it goes on and on and on. What we witnessed yesterday, police stations being burned, even business people owned by the Gen Zs themselves downtown were raided. We saw even civilian guys fighting with the police who are only carrying a rungu. And we also saw even one policewoman who was actually almost being killed, though eventually rescued by the people. We have a country to live in. We have a country to protect. And all I want to urge our young people, do not allow the political class to continue to misuse you. Those who are of a different opinion about this particular regime of William Ruto, they have a chance to actually exercise their right during elections, which is in 2027. This country will not set a precedent of people marching to State House or purporting to march to State House to evict an existing president, because even the next one who will come will actually get into that. And we do not want to descend into chaos. You will note that in the run-up to yesterday, there has been a campaign for peaceful protests until the last day when it turned from peaceful protest to a march to State House. And there was a great attempt, and I want to thank the police officers who actually exercised a lot of restraint yesterday, because we would have had much more casualties if we have people who are going into police stations and beginning to burn it. An incident happened in Nyeri where even those who are working on the stadium, innocent workers, watu wa mjengo, who are building a stadium that the people of Nyeri have actually been asking for, were actually frog marched out of the site and told not to continue with the work. All we are saying, we have a country to build. People can have divergent views, different. We want to thank other peaceful Kenyans who stayed away, who kept to their houses, and who commemorated that very day in their own way. And all we are saying, we want all the perpetrators who torched people's businesses, who torched the police stations, to be fully arrested and arraigned in court, including the people who are funding them, people who are inciting them. We must have a peaceful country. Thank you.
Asanteni sana. Sisi kama waongozi ya kitaifa ambaye tumetoka vyama tofauti tofauti, kama mimi nimetoka ODM, wenzangu wengine, tumekuja kama waongozi juu ya yale yamefanyika jana. Kwanza sisi tunaunga mkono maandamano ya amani, kwa sababu ni haki ya Mkenya kama amekuwa kuna kitu haiendi sawa kufanya maandamano. Lakini haya maandamano yamekuwa si maandamano ya amani tena, kwa sababu tumeona mali ya watu binafsi ikiporwa, polisi akipigwa, pia police station kuchomwa, ambaye hiyo police station imejengwa na mimi na wewe kutumia pesa yetu ya ushuru. Magari zinachomwa. Sasa hiyo maandamano sio ya halali tena, na tunaambiwa ni Gen Z wanaandamana. Tunaamini kwamba wale kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa party leader wangu, yeye sio Gen Z, Eugene sio Gen Z, na Kalonzo amejiweka kama kiongozi wa amani. 2007 wakati Kenya imechafuka, yeye amekimbia na usiku akakuwa makamu wa rais wa Kibaki. Alipoulizwa kwa nini amefanya hivyo, alisema kwa ajili anataka Kenya ikuwe na amani.
Je, saa hii tuko Kenya tofauti? Wakati hiyo tulikuwa Kenya ingine ama saa hii tuko Kenya ingine? Kwa hivyo sisi tunasema tunataka amani Kenya, na sisi sote ni Wakenya. Watu wakiandamana, tumeshuhudia maandamano makubwa. Sisi watu wa ODM tumeandamana tukipokea baba kutoka airport kuja hapa. Magari zote, machines za serikali zilikuwa, lakini hakuna mali ya Kenya imeharibiwa wala police station kuchomwa. Lakini haya tunashuhudia kuna watu ambaye wanataka kuharibu Kenya yetu. Tunasema tume ya uwiano ya kitaifa wamchukulie hatua former deputy president Rigathi Gachagua, kwa sababu amekuwa yeye ako na lot of impunity kuongea lugha ile anataka, na hatuoni akiitwa katika hiyo tume kuhojiwa. Kama anasema, tumeona katika magazeti kwamba Kenya itaungua, na haitwi kuhojiwa, kwani yeye ako juu ya sheria. Anaenda huko anachochea wananchi dhidi ya uongozi wengi. Kuna wakati Kenya imeletwa demokrasia kwa ajili ya kuchagua kiongozi ambaye unataka. 2007 Wakenya watachagua waongozi ambaye wanataka, lakini saa hii hakuna uchaguzi. Kuna waongozi wamechaguliwa katika ofisi. Kwa hivyo sisi tumekashifu na kulaani yale yamefanyika, watu kupigwa, polisi kupigwa, na polisi wanalinda haki ya Wakenya wote. Sasa kama tunaona polisi wanapigwa, sasa yule polisi akijidefend labda aumize mtu, itakuwa sasa nani analaumiwa? Kwa hivyo tunasema sisi tunaunga mkono maandamano ya amani, lakini maandamano ya ukora ikome. Na tume ya uwiano wa kitaifa haraka haraka wachukulie hatua wale waongozi, matamshi yao ni ya kuchochea Wakenya. Asanteni sana.
I also want to speak.
Let us speak first. Kiswahili or English?
Kiswahili or English?
Eh?
Which one do you prefer?
Kiswahili. Kiswahili sijui sana, nitajaribu. Mimi ni wakilishi wa mama kutoka Migori County na kama mbunge wa opposition ningependa kuongelelea yale yaliyotendeka jana. Cha kwanza, kile hakikukuwa maandamano, kile kilikuwa mapinduzi. Nia ya ule aliyepanga hiyo mpango yote ilikuwa kupindua serikali ya William Ruto, na tunataka sheria ichukuliwe kikamilifu. Kila siku tunakuwa na maandamano sisi kama watu wa ODM. Mara nyingi tumefanya maandamano. Hakuna hata siku moja tumevunja sheria ya kuvunja vitu vya watu. Na hata sisi wakati huo tulipata matatizo, vijana wakauawa. Riggy G alikuwa deputy president. Mbona hakutoa vijana wake waje barabarani watetee wale ambao waliuawa kwenye mgogoro ile ya uchaguzi uliopita? Kwa hivyo tunaiona na kashifu sana ile alitenda. Na tunasema kama Wakenya ambaye hatuna ukabila, ukiangalia hapa hatuna ukabila wala chama, sheria ichukuliwe. Ametokelezea akisifu akisema, Gen Z mnafanya kazi nzuri sana watoto wangu na muendelee hivyo. Kwa hivyo wale ni wajambazi na ni wajambazi kutoka community moja. Barabara zote zilikuwepo za wa Gen Z kuingia kufanya maandamano. Mbona wote walitoka wakiface Central? Mbona Wajaluo wakutokea, Wakisii, Wamijikenda, makabila mengine mbona hawakutokelezea? Inakuonyesha ni ile ubinafsi yake ya ukabila yake ya kuharibu Kenya. Na ninasema President William Ruto, ulipewa sheria mkononi. Wewe ndiye amiri jeshi mkuu. Acha polisi wafanye kazi yao. Wewe ongoza Kenya, wacha polisi watii sheria. Hakuna vile polisi anaweza akapigwa. Wale wakora wajambazi wa nchi jirani wanaona vile polisi wetu wanafanywa. Kesho Al-Shabaab akiingia hapa, nani atatetea? Kwa sababu wanaona unyonge wetu. Mnanyang'anya polisi kazi yao. Wacheni polisi wafanye kazi yao na wanajua kazi yao. Maafa yaliyofanyika jana ni ya kujitakia, kwa sababu mliambiwa vizuri mfanye maandamano ambayo imechukua kikatiba, lakini ilikuwa ujambazi na ilikuwa watu wa binafsi wa community moja, na sina aibu kusema ni community moja, na community moja haiwezi ikatoa serikali ambayo iko na community 40 na. Kwa hivyo tunaisema hiyo ukatili lazima ikomeshe, na ninamwambia rais tena, tafadhali, ulipewa sword, make use of the sword. It's not supposed to be kept in a briefcase, it's supposed to be used. Used it. We are bitter as a business community. Na tena kizuri, Wale ambao wanamfuata wajue vile biashara vyote vilivunjwa kule chini vilivyo vya hiyo hiyo community. Waliovunja ni wale wale wa hiyo community. Sasa nchi inaelekea wapi? Haiwezi tukahangaishwa na kabila kimoja na mtu mmoja ndani yake. Tunaomba kabisa serikali wachukue maanani. Anajulikana alisifu akasema yeye ndiye alipanga, achukuliwe sheria. Na wanaharakati, the human rights. Policeman, policewoman is also a human being. Why are you not on the streets today defending those police women and men who were hurt in this event, also to get their right? Does the right belong only to the civilians? So the human rights also, we are putting you on notice that you are not going to take Kenyans for granted and make money out of situations that are bad. We want to see you on the street, and we will censor you. We'll bring a motion in parliament. Some of these human rights communities will close them down because they are partisan. Huwezi kuwa unaona polisi anachapwa hapo, alafu umenyamazia, alafu jambazi moja akipigwa risasi unakimbia kotini. Hawa wote waliokuwa hapo, hawa viongozi ambaye ni majaji sijui manini, mafoma, si CJ alikuwa hapa miaka 20 na nikiwa mtoto, hakufanya hata mabadiliko moja ya kisheria. Lakini leo hii yako barabarani, mjukuu ya mjukuu wake anasimama pale ati yeye ni Gen Z. Don't take Kenyans for granted. We are also Gen Zs, but we are disciplined and went to school. And we'll also take those rights that we have in the constitution and make this country better. But I can guarantee you, Ruto is going nowhere. He's here to stay. Get used to it.
Okay.
Wrong cover.
Sijui. Okay, sawa. Okay. Asanti sana. Nami pia nataka kusema jambo moja ama mbili. Jambo ambalo lilifanyika jana ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu ndio kama nchi tuko na sheria ambayo inatukubalisha kwenda kufanya maneno ya demonstrations na inakubalika kwa sababu iko kwenye katiba, lakini unapoona sasa sheria ile inatumika vibaya na watu wanaingililia kati na kuanza kupora mali ya watu, ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hawa ambao wanaporwa ama ambao wanapora mali ya watu ni vijana wetu ambao wametumwa na watu fulani ili waweze kuharibu mabiashara za watu. Sisi tunaomba vijana wetu au wa Gen Z, ni vizuri kujitokeza, ni vizuri kuomboleza wale ambao waliofariki mwaka uliopita, lakini pia tujue ya kwamba wakati tunaomboleza tujichunge na watu ambayo wanasiasa ambao wanataka kuchukua advantage na kuingililia kati na kupora mali ya watu. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu hawa ni watu ambao wanang'ang'ana, wanatoa pesa, wanakatwa ushuru ili barabara zikaundwe, ili tukapate masomo kwa watoto wetu. Lakini mimi nilisikitishwa sana kwa jambo la ambalo lilifanyika jana, na naomba vijana wetu waweze kutulia, waweze kutuwia radhi sisi kama viongozi wao. Kama kuna jambo lolote ambalo wako nalo linawasumbua, tuko tayari kuwasikiza, tuko tayari kukaa chini na wao ili tujue shida zao ni zipi, tuweze kutatua shida zao. Lakini tunaomba serikali na tunaomba polisi waweze kufanya kazi yao, wasitishwe na mtu yeyote. Jana niliona polisi wakipigwa, tuliona polisi wakitupiwa mawe. Polisi yako na bunduki lakini hawezi tumia bunduki yake kwa sababu ya kuogopa wale watu wa IPOA. Sisi tunaomba nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Nchi tunayo ni nchi moja ambayo inaitwa Kenya. Tunaomba Wakenya wote tuweze kuishi kwa amani. Uchaguzi uko 2027. Hapa katikati hatuna uchaguzi wowote. Wale ambao wanataka kujiandaa kwa uchaguzi wa 2027 wangoje 2027.